بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Tunaendelea na mlango wa 62 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، باب الإيثار والمواساة. Mlango unaozungumzia kupendeana kheri na kutangulizana katika mambo ya kheri pamoja na kuliwazana. Leo tunaanza na hadithi ya 564, katika vitabu vingine ni 565. Qala wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ta'amu al-ithnain kafi al-thalatha wa ta'amu al-thalatha kafi al-arba'a, muttafaqun alayhi. وفي رواية عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: طعام الواحد يكفي الاثنين، وطعام الاثنين يكفي الأربعة، وطعام الأربعة يكفي الثمانية. Hadithi hii ameipokea alimamu al-Bukhari na alimamu Muslim katika sahihi zao. Riwaya ya kwanza ni ya Abu Huraira radhiallahu anhu na ya pili ni ya Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhuma. Qala wa anhu ay an Abi Huraira radhiallahu anhu, na kutoka kwa Abu Huraira kadhalika amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ta'amu al-ithnaini kafi thalatha, chakula cha watu wawili kinawatosha watatu. Wa ta'amu thalatha kafi al-arba'a, na chakula cha watatu kinawatosha hata wanne. Hii ni riwaya. Wa fi riwayatin an Jabir radhiyallahu anhu, na katika riwaya ya Jabir kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, ta'amu alwahid yakfi al-ithnain, chakula cha mtu mmoja kinatosha kuliwa na wawili. Wa ta'amu al-ithnain yakfi al-arba'a, na chakula cha wawili kinatosha kuliwa na watu wanne. Wa ta'amu al-arba'ati yakfi thamania, na chakula cha watu wanne kinatosha kuliwa na watu nane. Hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inanasibiana na huu mlango al-ithar wal-muwasat, kupendeleana khairi na kuliwazana. Bimaana chakula ambacho umekiandaa kwa mtu mmoja, labda ule wewe tu, madamu unampendea khairi ndugu yako katika imani, yumkin antakula maahu, unaweza kula naye. Na hivi ndivyo Waislamu wanavyotakiwa kuishi, waache ubinafsi hata katika vitu vidogo, mfano wa vyakula. Hii haina maana kwamba chakula cha mtu mmoja lazima kiliwe na wawili na chakula cha wawili lazima kiliwe na wanne, laisa maanahu. Lakini maana yake inawezekana ni cha mmoja uko wewe ukakila mwenyewe ukakimaliza, lakini labda umejiandalia mwenyewe ukapata mgeni, ukapata rafiki yako au kuna mwenzako ukamwalika, inawezekana kile kile mkala wawili, katika mlango wa kutakiana kheri na kupendana. Wa kadhalika kama qala baadhi alulama fi alhadithi ishara ila anna almuwasata idha hasalat hasala ma'aha albaraka. Hadithi inaashiria kana vile watu wanapoliwazana na kupendeleana khairi, kwenye mfano wa jambo hili ni sababu ya Allah kukibariki hicho chakula, yani ambacho labda walikuwa wale wanne kwa mtazamo wa jicho, mnapoliwazana mkakusanyana pale labda watano, sita, saba, nane, inakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwabariki katika kile kidogo mlicho nacho, kwa sababu mwenye chakula amekusudia kheri na Allah azza wa jalla anamuongezea kheri zaidi katika riziki yake. Wakadhalika katika yale ambayo tunajifunza katika hadithi hii, annahu yanbaghi lilmar'i alla yastahqira ma indahu fayamtani'a min taqdimihi fa inna alqalila qad yahsulu bihi aliktifa. Mtu asidharau kidogo alichonacho, labda akawanyima wenzake kuwapa au akazuia kukitoa, kwani hakika hata kidogo kidogo huenda kikatosheleza idadi kubwa ambayo mtu haja itarajia. Kwa hiyo kikubwa tunachohimizwa kwenye hadithi, tupendane hata katika vitu mfano wa vyakula, na wala tusiwe wachoyo Kwani Uislamu unakataza uchoyo. Hata unapokuwa na chakula cha mtu mmoja, ukipata mgeni unaweza kula naye, hata kama utakiwa na haba, kwa ikramu uliyomfanyia, asa Allah azza wa jalla akakubarik. Kwa hiyo kikubwa hadithi inazungumzia al-ithar wal muwasat, kadhalika kuwatakia khairi ndugu zetu na kuwaliwaza, ikiwa ni pamoja na kushirikiana nao katika vitu ambavyo tunaviona ni kidogo, na Allah azza wa jalla atanimina khairi, kadhalika baraka. قال عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: بينما نحن في سفر مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذ جاء رجل على راحلة له فجعل يصرف بصره يمينا وشمالا، فجعل يصرف بصره يمينا وشمالا، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من كان معه فضل من ظهر فليعد به على من لا ظهر له، ومن كان له فضل من زاد فليعد به على من لا زاد له. فذكر من أصناف المال ما ذكر حتى رأينا أنه لا حق لأحد منا في فضل. رواه مسلم. حديث أبي بكر الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: أمسيم أبو سعيد بينما نحن في سفر، siku moja tulikuwa safarini na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, مع النبي صلى الله عليه وسلم، إذ جاء رجل على راحلة له، mara akaja mtu yuko juu ya kipando chake. Faja'ala yasrifu basarahu yaminan wa shimala, huyu mtu akawa anageuza macho yake kulia kushoto, anatumba tumba, anatazama kulia mara anatazama kushoto. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema, yani kama vile anamuelewa huyu tazama yake anahitaji msaada na kushikwa mkono. Akasema alayhi salatu wassalam, man kana ma'ahu fadlun min dhahrin faly'ud bihi ala man la dhahra lah, yoyote ambaye atakuwa na ziada ya kipando, aldhahr yani albair alhayawan au alfaras, man kana lahu fadlun min dhahrin faly'ud bihi ala man la dhahra lah, yoyote ambaye atakuwa na kipando cha ziada, una farasi wa ziada, basi faly'ud bihi ala man la dhahra lah, ampe yule ambaye hana kipando. Waman kana lahu fadlun min zadin, na yule ambaye atakuwa na ziada ya matumizi. Ukiangalia masrufu ulionayo unahisi kidogo itatosha safarini na itazidi, falyaud bihi ala man la zada lah, ampe yule ambaye hana masrufu. Qala fadhakara min asnaf almali ma dhakar, Bwana Mtume akataja sampuli za mali alizozitaja, aina kadha wa kadha, hatta raaina annahu la haqqa li ahadin minna fi fadl, mpaka tukaona na kuwa na yakini kwamba hakika mtu hana haki na kile kilichozidi katika mali yake, anatakiwa ampe yule ambaye hana. Hatta raaina annahu la haqqa li ahadin minna fi fadl, ay fi ma zada fi ma yamlikuhu, mpaka tukaona kwamba hakuna haki kwa mmoja wetu kuendelea kukimiliki kile ambacho kimezidi matumizi yake ya msingi. Huna Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yahuthu as-sahaba wal muslimin bilmuwasat min al-fadil, anawahusia masahaba pamoja na Waislamu kwa ujumla waendelee kuliwazana na kusaidiana kwa vile vilivyozidi kwenye matumizi yao ya msingi. Na marra bina alhadith, tumeona hadithi kwamba in tabdhul alfadla khairun lak, ikiwa utatoa kile kilichozidi ni khairi kwako, wa in tumsikhu sharrun lak wala tulamu ala kafaf wabda biman taulu. Hii hadithi tulisoma kwamba ikiwa kile kilichozidi utakitoa ni kheri kwako, kama utabaki nacho na kung'ang'ania na kufanya ubakhili ni shari kwako. Wala tulam ala kafaf, lakini hulaumiwi kwa kubaki na kiasi kitakachokusaidia kwenye maisha yako. Wabda biman taulu, na kwenye matumizi anza na wale wanaokuhusu. Kwa hiyo katika hadithi hii Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anawahimiza masahaba wajaliane, wapendeane kheri, waliwazane, hasa kwa kusaidiana kwa vile wanavyovimiliki wanapokuwa na mmoja katika ndugu yao ambaye anaonekana ana uhitajio. Kwa hiyo hadithi inatufunza Waislamu kwa ujumla, ijapokuwa hapa pametajwa vipando, pakatajwa na mali, lakini kadhalika Bwana Mtume aliendelea kutaja orodha ya baadhi ya vitu ambavyo watu wanavihitajia. Yoyote atakayekuwa na ziada ya kitu na nduguye Muislam anakihitajia, basi ni vyema akampa ndugu yake Muislam katika mlango wa kupendeana kheri na kuliwazana. Qala wa an Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu anna imra'atan ja'at ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam biburdatin mansujah فقالت نسجتها بيدي لأكسوكها، فأخذها النبي صلى الله عليه وآله وسلم محتاجا إليها، فخرج إلينا وإنها لإزاره، فقال فلان أكسنيها ما أحسنها، فقال نعم. فجلس النبي صلى الله عليه وآله وسلم في المجلس، ثم رجع فطواها ثم أرسل بها إليه، فقال له القوم ما أحسنت، لبسها النبي صلى الله عليه وآله وسلم محتاجا إليها، ثم سألته وعلمت أنه لا يرد سائلا، فقال إني والله ما سألته ليلبسها وإنما سألته لتكون كفني. قال سهل فكانت كفنه. رواه البخاري. حديث يعني بكي الإمام البخاري في صحيحه من حديث سهل ابن سعد الساعدي رضي الله عنه أن امرأة، أنا سيمولية سهل بن سعد kwamba mwanamke mmoja jaat ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, biburdatin mansuja, na shuka ambayo ameifuma, mfano wa kikoi, labda tuseme vile vikoi vya Kizanzibari, mfano huo, biburdatin mansuja au vya Kiomani. Mwanamke amekuja kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kipande cha kitambara kilichofumwa, kikoi kwa lugha fupi. Faqalat, akasema huyu mwanamke kumwambia mtume alayhi salatu wassalam, nasajtuha biyadayya, nimekifuma kwa mikono yangu nikakidarizi, liaksuwakaha, ili nikuvishe, yani hiki nimekiandaa maalum nguo yako uvae ya Rasulullah. Zawadi kaletewa mtume alayhi salatu wassalam, na bwana mtume kana yakbalu alhadiya wa yaruddu sadaqa. Bwana mtume alikuwa anapokea zawadi, lakini sadaka hapokei, na hata akiipokea sio kwa ajili ya kula yeye, anaipokea ili awape alfuqarau walmuhtajun ka ahli suffati wa ghairihim. Lakini zawadi alikuwa anachukua zawadi alayhi salatu wassalam. Nasajtuha biyadayya liaksuwakaha, akamwambia ya Rasulullah, nimeifuma hii nguo kwa mkono wangu ili nikuzawadie wewe. Faakhadhaha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam muhtajan ilaiha, bwana mtume akaipokea ile zawadi, na kwa hakika alikuwa anaihitajia pia nguo. Fakharaja ilaina wa innaha la izaru, bwana mtume siku moja akatoka mashallah akiwa amevaa ile nguo kama kikoi, Walikuwa na izar na rida. Izar nguo ya chini, kikoi. Rida ni ile inayotupwa mabegani kama vile wanavyovaa mahujaji. Kwa kitambara kimoja kiunoni, kitambara kingine unajifunika kwa juu mabegani. Kwa hiyo cha chini kinaitwa izar, cha juu kinaitwa rida. Fakharaja ilaina wa innaha la izaru, bwana mtume siku moja akatujia, akatoka nyumbani mwe akiwa mashallah amevaa ile nguo aliyozawadiwa na yule ni mkubwa kama kikoi chake. Faqala fulan, kuna bwana mmoja hakutajwa jina hapa, akasema, yani huwa min as-sahaba, uksuniha ma ahsanaha, mashallah ya Rasulullah, hii nguo nzuri sana, naomba nivalishe mimi, yani nipe mimi. Ndio siku ya kwanza mtume anaonekana na hiyo nguo. Kuna huyu bwana naye akamuomba, uksuniha ma ahsanaha, yani nzuri sana, naomba unipe mimi nivae. Faqal, akasema alayhi salatu wasalam, naam, nitakupa. Fajalasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-majlis, bwana mtume akakaa kwenye majlisi yake kama ni kuwafunza masahaba zake, kuongea na masahaba zake. Thumma rajaa, kisha akarudi ndani mwake, fatawaha, akaikunja ile nguo, bimaana akavua akaikunja. Thumma arsala biha ilayhi, kisha akaagiza apelekewe yule bwana aliyeomba, Labda akampa mtu mmoja, bana, hii nguo mpelekee Ramadhan ibn Shaaban alihitaji. Faqala lahu alqaum, watu wakamwambia yule bwana aliyemuomba mtume nguo baada ya kuletewa, ma ahsanta, yani hujafanya fresh kabisa, ma ahsanta, hujafanya vizuri. Labisaha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam muhtajan ilayha thumma sa'alta Unaona kabisa Bwana Mtume kaivaa kwa kuwa anaihitajia, alafu unamwomba akupe. Wa alimta annahu la yaruddu saila, ile hali unajua kwamba Bwana Mtume akiombwa hakatai. Hujafanya vizuri, yani ndugu yake ile ile aliyopendeza nayo, hata kama ana nyingine, lakini ile pia anaihitaji, alafu wewe umemuomba na unajua akiombwa hakatai, hakika ulivyofanya si vizuri. Faqal, huyu bwana akasema katika kujitetea, inni wallahi ma sa'altuhu liyalbasaha, jamani sijamuomba mimi ili nivae, yani nivae nikiwa hai. Wa inma sa'altuhu litakuna kafani, lakini nimemuomba ili iwe sanda yangu hii nguo iliyogusa mwili wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala Sahlun, anasema mpokeaji wa hadithi Sahlu ibn Sa'd radhiyallahu anhu, fakanat kafanahu, hiyo nguo kweli ikawa ndiyo sanda yake. Taban fi alhadith fawaid, katika hadithi hii kuna faida kadhaa, lakini faida kubwa huu mlango wa ithar na muwasat aliyokuwa anaofundisha Mtume alayhi salatu wassalam, hata yeye mwenyewe alikuwa anaofanyia kazi, tena si kwa vitu ambavyo havihitajia, hata kwa vile anavyovihitajia. Na hasa huku ndio kupendeana kheri katika msingi wa awali, alafu kupeana ziada ni msingi wa pili. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaumbwa kitu pamoja na kuwa yeye anakihitaji, lakini akakitoa alayhi salatu wassalam. Ni kama vile anawafundisha maswahaba kwa vitendo kwamba Waislamu tunatakiwa tuishi kiwiliwili kimoja. Kwa hiyo kubwa tunalojifunza hapa ni jinsi gani hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa na ithar, alikuwa na muwasat. Wa min alfawaid aidan, katika faida kadhalika, jawazu i'dadi shay'i qabla alhajati ilayhi, yani kufaa kuandaa kitu kabla mtu hajaonyesha uhitajio. Yani mathalan mwanafunzi mmoja anamwangalia ustazi, ustazi yuko na koti fulani akipiga atatokelezea, anakwenda kwa fundi, fundi hebu andaa koti. Siku anakuja ustazi, bana koti hili zawadi yako. Yajuzu dhalika, hakuna haja kwamba ustazi nataka nikununulie koti, unataka rangi gani? Anaweza aseme sitaki koti, lakini ukishamcheki tu kwamba ngoja nikamchukulie hii zawadi yake, hakika ukimletea kama zawadi, hata kama koti litakuwa dogo, ataipokea zawadi. Wa hakadha yanbaghi lilmuslim an yakhudha alhadiyata wa yaqbalaha. Kwa hiyo katika faida, jawazu i'dadi shay'i qabla alhajati ilayhi, kufaa kuandaa kitu kabla ya kuonekana hitajio la kitu hicho. Kadhalika husnu khuluqi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam biqabuli alhadiya, tabia nzuri alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zinazoonekana katika kuikubali zawadi. Hakuwa na kiburi au jeuri kwamba akiletewa zawadi aone hii ni ya kawaida, hii ndogo, hii siwezi kuchukua, bali alayhi salatu wassalam akiletewa zawadi iwe ndogo itakavyokuwa, na yeye ni Rasulullah, kana yakbalu alhadiya. Na tuliona baadhi ya hadith fi hadha alkitab kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema, lau nitaalikwa sehemu ambayo pameandaliwa supu ya makongoro, ha? Bimaana supu ya kawaida, nitakwenda. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, mutawadhi'an yaqbalu alqalil, alikuwa ni mnyenyekevu ambaye anakubali hata kidogo alichoandaliwa au alichozawadiwa. Kadhalika katika mambo tunayojifunza, kama mtu anekuomba na unaweza kumsaidia, saidhu, msaidie. Kana mtu anekuomba na kweli ana uhitajio na unaweza kumsaidia, msaidie. Wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka 'ailan faaghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Muombaji mwenye kuomba usimkemee. Kama unacho cha kumpa a'ti, mpe. Kama huna mwambie maneno laini, Allah akufanyie sahali, barakallahu fik, leo sina, siku nyingine insha Allah taala tukionana, kama uhitajio upo na nimejaliwa, basi nitakusambazia. Kwa hiyo kama unacho mpe, kama huna qul lahu qawlan layyina, zungumza naye maneno ya busara. Wa hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya mwisho fi albab, قال عن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الأشعريين إذا أرملوا في الغزو أو قل طعام عيالهم في المدينة بالمدينة جمعوا ما كان عندهم في ثوب واحد ثم اقتسموه بينهم في إناء واحد بالسوية فهم منا وأنا منهم. متفق عليه. معنى قوله أرملوا أي فرغ زادهم أو قارب الفراغ. Hadithi ya 567 au 68 ndio hadithi ya mwisho fi hadha albab. Hadithi imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim fi sahihayhima min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, innal ash'ariyina, hakika hawa al-ash'ariyuna qaumun bil Yaman, ni jamii ya watu fulani ambao wako Yaman, miongoni mwao ni Abu Musa al-Ash'ari. Kwa hiyo al-Ash'ari ni mmoja, wakiwa wengi ni al-Ash'ariyuna. Innal ash'ariyina, hakika jamii ya al-ash'ariyun, idha armalu fil ghazwi, wanapokuwa vitani alafu masurufu yao yakawa haba. Idha armalu fil ghazwi, ay idha qalla ta'amuhum wa hum fil ghazwi, chakula chao kinapokuwa haba wakiwa vitani. Taban kwenye vita kila mtu anaenda na masurufu yake, anabeba kamkate kake, anabeba sijui kidubwa cha gani. Kwa hiyo kila mtu anajua atakavyofungasha. Kwa hiyo al-ash'ariyun chakula chao kinapoanza kupungua wakiwa vitani, idha armalu fil ghazwi, kinapoisha chakula chao wakiwa vitani, au qalla ta'amu iyalihim bil madina, au chakula chao kinapopungua hata wakiwa Madina, jama'u ma kana indahum fi thawbin wahidin, wanakusanya chote walichonacho kwenye nguo moja. Yani wako vitani, baadhi wamemaliza, wengine wamebakisha kidogo, au wote wamebakisha kidogo. Kama ni watu 100, wanasema jamani, yoyote mwenye chochote alete hapa. Au hata wakiwa mjini wanafanya hivyo. Jama'u ma kana indahum fi thawbin wahidin, wanakusanya walichonacho kwenye nguo moja. Thumma iqtasamu bainahum fi ina'in wahidin bisawiya, kisha wanagawana baina yao sawa bin sawia, sawa sawa. Fahum minni wa ana minhum, Bwana Mtume anasema mimi ni katika wao na wao ni katika mimi. Yani napenda hichi ambacho wanakifanya. Kwa nini hadithi hii imeletwa katika mlango huu? Kwa sababu ndani yake kuna kuliwazana na kusaidiana. Mnapokuwa wengi, chakula kikabaki kidogo, automatic kuna wale ambao tayari wameshamaliza, kuna wale waliosaliwa na kidogo sana, lakini mnapokusanya angalau alafu mkagawa tena, kuna wale waliokuwa hawana kabisa na wao pia watapata. Kwa kitendo hiki cha kupendeana kheri walichokuwa wanakifanya al-Ash'ariyun, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akasema fahum minni, wao ni katika mimi, ni watu wangu na wakubali, wa ana minhum, na mimi pia ni katika wao, bimaana niko pamoja na wao na nakipenda hiki ambacho wanakifanya, na wengine pia wakiweza kuiga waige. Hakika ni katika kupendeleana kheri na kutakiana kheri. Fil hadithi fadilatu al-ash'ariyin, hadithi inaelezea kadhalika yani fadhila na ubora waliokuwa nao hawa watu kwa yale mambo mazuri waliokuwa wanayafanya, wakadhalika fadilatu al-ithar wal-muwasat wa fadilatu khalq al-azwad 'inda al-haja, ubora wa kuliwazana na kupendeana khairi na kuchanganya masurufu alafu tukayagawa upya, hasa pale ambapo patakuwa na haja. Lakini hii kwao haikuwa kwamba madamu wanafanya hivyo watu wanaanza kutumia kwa fujo ili wale vya wenzao. Hapana, watu wanatumia qadra alhaja, lakini inapofika wakati masurufu yakaonekana yamepungua, wanakusanya kilichosalia alafu wanagawa tena. Kuna mwingine akiona kuna fursa hii, kile chake anakipiga haraka haraka, ili ukifika muda jamani tukusanye, yeye anabaki hana kitu, anangoja apige vya wenzake. Hawa masahaba walikuwa wanatakiana khairi. Kwa hiyo inawezekana hata katika kula mtu anakula kidogo, ili ukifika muda tunakusanya na yeye apate cha kutoa, ili awe ni sehemu ya kumsaidia mwenzake, asiwe yeye ni sehemu ya kusaidiwa. Kwa hiyo wao walikuwa wanapenda zaidi kusaidia kuliko kusaidiwa, ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Hakadha kana sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, falwajibu alaina an naqtadiya bihim. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hivyo lililo la wajibu kwetu ni kujifananisha nao na kuwaiga, maana wao waliyafanya haya kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad Alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyomuelewa, na sisi tunatakiwa tumuelewe Mtume alayhi salatu wassalam kwa uelewa wa wema waliotangulia. Leo hapa tutakuwa tumefikia tamati, madamu mlango tunaumaliza. Majlisi ya kesho insha Allah taala tutaanza mlango wa 63. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.